Kila timu inatamani kuwa kama sisi. Kwa hiyo kuna muda unafikia pointi ya kuzungumza, unaandaa sasa, naenda kuambia nini saizi hapa. Moja ya kitu ambacho sisi kama TRA ambacho tunachokifanya ni kuleta ushindani na sisi kuwa kioo cha vilabu vingine kuchukua mfano kutoka kwetu. Sisi tunachozingatia kikubwa kwa wachezaji wetu ni discipline.
Yeah. E bwana, karibu tena tuzungumze michezo kupitia studio za Global TV. Tunaruka moja kwa moja leo hii tuko na mgeni wetu hapa afisa habari na mawasiliano wa TRA United dada Christina Mwagala. Na mimi nayeongoza kipindi hiki naitwa COSMA Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza masuala yote yale ya kimichezo, lakini kwa wale ambao wamemfahamu Christina Mwagala kama msemaji, leo tutamfahamu Christina Mwagala ni nani, safari yake ya upande wa michezo alianzia wapi mpaka tunamtambua leo Christina Mwagala, msemaji wa TRA United. Karibu sana dada Christina.
Asante.
Mambo yanakwenda?
Tunashukuru Mungu ni mwema kila wakati. Maisha yanaendelea.
Safari kutoka Arusha sasa mmeingia jijini Dar es Salaam.
Tumeingia Dar es Salaam na timu inafika hapa kesho asubuhi kwa sababu tuna mechi ya michuano ya CRDB Bank Federation dhidi ya Simba Sports Club.
Yes.
Mechi ambayo tunacheza tarehe 17 kwa maana ya Jumapili katika uwanja wa KMC Complex ambapo awali tulipata taarifa kwamba mechi hiyo ingechezwa katika uwanja wa Azam Complex, lakini jana tukapata taarifa nyingine kwamba mchezo huo sasa unakwenda kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex siku ya Jumapili saa 12:30 jioni.
Mpinzani Simba Sports Club.
Ya Simba Sports Club.
Okay, sawa. Kabla hatujaingia ndani huko, tuanzie hapa. Wasio kufahamu Christina, safari yako ya michezo ilianzeje anzeje mpaka leo tunamtambua Christina Mwagala, afisa habari na mawasiliano upande wa klabu ya TRA United?
Kimsingi kwanza kabisa mi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Nina msimu huu ni wa saba sasa nakwenda wa nane.
Msimu wa saba.
Msimu wa saba tangia nimeingia kwenye, kama ni miaka nisema ni miaka 7 tangia nimeingia katika industry hii ya mpira.
Kama ni miaka?
Na kimsingi mi safari yangu ya mpira nimeanza nikiwa na timu ya KMC. Naumia sana kuiona timu ambayo imenitambulisha na kuniona kwamba ni mtu ambaye nina kipaji na nina uwezo wa kusemea mpira. Sijui yani, kwa sababu ligi bado haijaisha, lakini nikiangalia namna ambavyo inavyokwenda na mechi ambazo zimesalia na pointi ambazo wako nazo, sidhani kama wanaweza wakasurvive. Kwa hiyo to be honest, kuna kitu fulani hivi naumia kwa sababu ni timu ambayo kiangalia ndio iliyonitambulisha, yani watu kuanza kumfahamu Christina Mwagala. Nimeanza kufahamika kupitia timu ya KMC na nimefanya kwa muda mrefu almost misimu mitatu, miaka mitatu kwenye mpira. Kwa hiyo nimefanya kazi KMC kama afisa habari na mawasiliano wa timu ya KMC, na nilianza kwenye msimu wa 2019, msimu wa 2020, tuseme mwaka 2019 ndo nilianza safari yangu ya mpira wa miguu, na baada ya hapo nikatoka nikaenda chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa, FA ya mkoa. Kwa hiyo nimefanya pale, sikufanya kwa muda mrefu sana, nimefanya kwa takribani ilikuwa kama miezi 3. Yes, miezi mitatu, Ya, na baada ya hapo sasa nikaenda katika timu ya Tabora United ambapo nikafanya misimu miwili na huu sasa ni watatu, lakini kwa jina timu inaitwa TRA United Sports Club.
Mitatu. TRA United.
Kwa hiyo safari yangu ya mpira nimepita katika maeneo hayo na nimepata experience kubwa nilivyokuwa Korefa chama cha soka, kwa sababu kule ni FA ya mkoa ambao unajifunza mpira kwa undani zaidi, unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo ndani ya ile miezi 3 ambayo nilikaa, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini nikaweza kufahamu klabu naendeshaje, mpira ukoje, unaweza kufanya nini ili kuweza kupata mafanikio, kwa sababu siku zote unapokuwa unafanya kazi watu wanahitaji kuona mafanikio, na kufeli kwa watu hawatarajiagi kuona Kufeli. Zaidi watu wanatarajia waone input nzuri ambazo zinasonga mbele badala ya kurudi nyuma.
Na katika safari ya usemaji pengine kuna changamoto gani ambazo huwa unazikutana nazo watu kwa kawaida hawazifahamu?
Changamoto zipo, lakini unajua hakuna kitu ambacho hakikosekani kuwa na changamoto. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, lakini ni zile ambazo kwangu mimi huwa nachukulia ni za kawaida. Ya, nachukulia ni za kawaida kwa sababu sijawahi kupata changamoto kubwa kwenye majukumu yangu ya kazi kiasi kwamba nikaichukia kazi yangu.
Haujawahi kupata?
Yaani sijawahi kukutana na kikwazo kigumu kiasi kwamba nikafanya nikachukia kazi yangu. Kila kitu ambacho huwa nakutana nacho ni vile ambavyo nasema hii imepangwa na Mwenyezi Mungu, hiki kimepangwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni binadamu na tunatembea sehemu tofauti tofauti, unakutana na watu tofauti tofauti, na ukiangalia kwenye mpira kazi unayofanya unakutana na challenge tofauti tofauti. Kwa sasa zile challenge ambazo unakutana nazo mara nyingi huwa nachukua kama ni sehemu ya kunikomaza na kuweza kunifundisha kwamba usijisahau, unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Sisi ni binadamu, unajua utakiwa upitie hapa, ufanye hiki. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo lakini kwa zile ambazo ziliumizaga zaidi katika timu ambazo mbili nimepita, ni kucheza playoff. Nishacheza playoff mara mbili.
Ukiwa?
Nikiwa na KMC nimecheza playoff, lakini pia nikiwa na Tabora United nimecheza playoff. Kwa hiyo mimi ukiniuliza experience kwenye mpira, yani naujua ule mpira mchungu, mpira mtamu na ule mpira wa saizi ya kati. Kwa hiyo wote naujua.
Kuna watu wanaweza kana sema tu Christina anapitia wakati mzuri, TRA ikiwa anafanya vizuri, kumbe ushapitia mengi.
Yeah, yani unajua kwenye mpira ni lazima ukubali. Kuna wakati wewe utafurahi na kuna wakati utahuzunika. Sawa?
Yes.
Na kuna wakati utakuwa katikati. Kwenye huzuni haupo na kwenye furaha haupo. Kwa hiyo vitu vyote hivi ambavyo utakutana navyo, wewe sema Mwenyezi Mungu asante, nipe nguvu, nimeanguka, niamshe ili niweze kusonga mbele zaidi ya hapa. Mimi nimecheza playoff nikiwa na KMC. Nimecheza playoff nikiwa na Tabora, wakati huo nikiwa na kaimu majukumu ya afisa mtendaji mkuu. Yaani kwa nafanya two in one. Afisa mtendaji mkuu wa klabu, kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu na msemaji wa timu. Alafu timu imeingia kwenye playoff. Ndo wakati ule nakwambia unatamani hata kusuka. Utamani nakwambia.
Christina,
Yaani mtu akikutana na wewe akikuuliza kitu, yani unamwangalia, unajielewa kwa unachoongea.
Unaenda kukutana na comment.
Unaenda kukutana na comment ngumu, unarudi unasema Mungu Baba.
Wangejua.
Mimi nifanye. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kusema ukweli vimenikomaza na kunipa ujasiri. Kwa hiyo kusema ukweli sasa hivi hakuna kitu chochote cha mpira mimi kwa kinaweza ikanipa pressure. Hakuna. Yaani hakuna hata kitu kimoja, kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshawahi kuvi experience na nikajua namna ya kuvihandle. Kuliko unakutana na kitu alafu una panic. Unapo panic sasa unaweza ukajikuta unapoteza hata mwelekeo wa kuweza kusolve issue ambayo umekutana nayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema ukweli, kwa chochote ambacho nitakutana nacho si, yani huwaga sishangai.
Kwa hiyo Christina si msemaji tu pekee wa kike, bali ni msemaji mwenye historia kubwa kuliko wasemaji wote.
Sahihi kabisa. Yaani ukiniambia kwa wale watu ambao wameonja chungu na tamu kwenye mpira, mimi namba moja.
Maana kama ulishawahi kuwa kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu.
Afu ukacheza playoff. Lakini timu ikabaki ligi kuu.
Yaani mimi si kwamba hapo tukizungumza wasemaji hata wa timu za Kariakoo bado kwa experience mwazidi pale.
Bado. Yaani hawana hata chembe. Unajua, na wakati mwingine mi huwa nazungumzaga kila siku. Inawezekana mtu labda anajengwa na au anabebwa na profile ya taasisi ambayo anafanyia kazi.
True.
Yeah. Lakini tukisema kwenye bato, kwenye uwezo kusema kwamba tumweke Christina hapa na nani na nani, hapana, hakuna. Hamna.
Kuna wakati ushawahi kupitia wakati mgumu kwenye kuisemea timu kwa umma?
Yeah, unapitia kwa mfano kama timu ikiwa haina matokeo mazuri.
Unatakiwa sasa uwashawishi watu ili waweze kuelewa kwa nini timu inafanya vibaya, wakubaliane na kile ambacho wewe unataka, ambacho wewe unazungumza. Kwa hiyo kuna muda unafikia pointi ya kuzungumza, unaandaa sasa naenda kuambia nini saizi hapa. Unaona, mathalan wakati tunacheza playoff wakati niko Tabora au KMC. Yaani ulikuwa unajiuliza maswali, leo naenda kuambia nini? Yaani tushafungwa. Unakuja na misemo hatufungwi mpaka ligi inaisha. Unaona?
Yeah.
Unaenda kutafuta kauli mbiu yetu haishi mpaka ishe. Hatushuki wala hatuchezi playoff. Yaani unatafuta ndugu wanahabari na wasalimu kwa jina la Tabora United na wote tuseme hatufungwi tena mpaka msimu naisha. Hapo ushatoka kufungwa.
Yaani unauhabarisha umma japokuwa ukweli tayari wewe unaufahamu.
ndugu wanahabari Na wasalimu kwa jina la KMCFC na wote tuseme hatushuki wala hatuchezi playoff. Afu naangalia uko namba ngapi?
Na
Ukitoka hapo unaingia za ushasambaza taarifa yako, Unaingia ndani unachukua ile nani voice note, unaanza kusikiliza, hivi ni mimi?
unakaa unajisikiliza. Kumbe kuna wakati wewe mnajitazama mnasema
Yaani kaka kujiuliza maswali, jamani, hatufungu tena mpaka msimu naisha, afu huku ushapigwa, afu unaangalia mechi inayofuatia unaenda kucheza na nani, afu unaambia mtu hatufungu.
Unaona kabisa hii hatutoboi.
Naona hii.
Pito ya wasemaji, pengine mengi tulikuwa tufahamu kuhusiana na hilo kuhusu Christina.
Sahihi kabisa.
Bila shaka watazamaji wamefaidi hapo, wamemjua Christina ni nani. Na nadhani wengi walikuwa wanakufahamu tu Christina yuko Tabora, afu akatoka hapo TRA.
TRA, yes.
Wengi hawajui kama upita KMC.
Yaani wengi hawajui. Kuna baadhi wale ambao labda wale ambao wanaonifuatilia sasa hivi wanahisi labda nimeanzia Tabora, sasa hivi TRA. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawajawahi kunifuatilia, wale ambao walikuwa wananifuatilia kwa wakati ule, wanajua kabisa kwamba huyu alianzia KMC, sasa hivi yuko TRA.
KMC, sasa hivi TRA.
Kuna watu walikuwa hawajui kama mimi labda nimeshawahi kufanya kazi chama cha soka mkoa wa Pwani, Korefa.
Of course.
Yes, watu walikuwa hawajui, lakini mimi nimepita pia kwenye FA. Nimefanya miezi 4 5, na katika kitu ambacho tulifanya, mimi ndo wa kwanza mwanzilishi wa tuzo ya ligi ya mkoa. Tulifanya mwezi wa 12 mwaka juzi wakati niko Korefa pale, tulifanya na tukatoa tuzo za kwa sababu unajua FA inakuwaga na ile ligi ya mkoa. Kwa hiyo sisi tuliandaa hafla kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo kwa zile timu ambazo zimeshiriki ligi ya mkoa.
Okay. Natamani kufahamu wakati gani ulipitia wakati wa furaha zaidi kwenye usemaji wako?
Yaani nahisi nimepitia kipindi hiki kusema ukweli.
Hiki cha TRA United.
Ya kipindi cha TRA.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo msemaji pekee ambaye sasa hivi nakula bata na enjoy. Yaani wewe ukija kule Arusha tarajia kupigwa. Kitu ambacho ni kigeni kwenye timu nyingine. Yaani mimi katika wasemaji ambao wana furaha katika timu 16, msemaji ambaye ana furaha muda wote, anakula bata muda wote ni Christina Mwagala, semaji la timu ya nchi, Semaji la walipa kodi.
Hana pressure.
Si unaelewa?
Naelewa.
Sisi kwa sasa hivi hakuna timu ambayo inatamani kukutana na timu ya TRA. Hakuna timu ambayo inapangwa na kuja kucheza na TRA. Yaani wanakuja kwa sababu kanuni inakuhitaji uende, na usipofika eneo la tukio
kwamba tungeshuhudia hatuchezi,
tungeshuhudia hatuchezi, mtu angeshashuka au ashapigwa faini. Kwa hiyo kusema ukweli, hakuna wakati na enjoy, na ninawaenjoy sana wasemaji wengine wanapokuja Arusha.
Kwa nini unaenjoy?
Na waenjoy kwa sababu sinajua akija la hashindi.
Hivi mpaka sasa mmepoteza mchezo wote?
Hatuna mchezo wote ambao TRA tumepoteza Arusha.
Zaidi ya sare.
Hatuna. Yaani wewe pale ukija umejikaza sana ni draw au ni sare.
Ya
Tofauti na hapo huna pointi 3 Arusha utaichukua. Sasa nitajie timu gani ambayo kwa sasa hivi msemaji wake labda ana enjoy na ana furaha kama sio TRA United Sports Club.
Saizi ni pressure. Saizi watu wana pressure.
Watu wanasema mimi si hatuna pressure.
Nafasi ya kwanza, ya pili.
Si hatuna. Kwa sababu tuna uhakika. Na kingine, sisi mechi zetu tunacheza sisi kama sisi. Yaani mechi zetu sisi tunacheza TRA United Sports Club. Hatuna mjomba, hatuna shangazi, hatuna nguvu za walimwengu sisi.
Ukiona tumeshinda, basi ujue TRA United imeshinda, imeshinda, imeshinda. Ukiona TRA United Sports imepoteza, basi imepoteza kwa kupoteza. Ukiona TRA United Sports Club si tumetoka sare, basi ujue TRA basi imetoka sare kwa kutoka sare. Yaani ni nguvu za wachezaji, management, benchi la ufundi, ule utayari kwamba tunataka kwenda kwenye huu mchezo tupate matokeo mazuri. Sisi hatuna export.
Habari za vimiminika nyie?
Sisi hatuna kuona kuna mashehe mle waswali wakina Chobwedo swala tano, kuna kina sisi sasa nakwambia mkesha wetu sisi, sisi na mkesha saa 9 za usiku kusali, sio saa ngapi kusali, saa ngapi kusali. Kuna sisi ambao hatujui hata titi titi hatuzijui, Yaani sisi tunachokizingatia sisi, sisi ni timu ya mamlaka kubwa ya serikali, TRA.
mnaona tu kwa majirani.
Sisi uwepo wetu kwenye ligi tunataka watu timu nyingine zote ambazo zilikuwa zinacheza mpira wa kimazoea basi zituige sisi TRA. Sisi hatuchezi mpira wa kimazoea kwamba naenda na uhakika lazima nitashinda, kwamba ninakwenda kwa fulani lazima itakuwa hivi. Hakuna. Sisi TRA mpira huo hatuna. Sisi tunakwenda kwenye ule mpira tunaamini kabisa kwamba mpinzani wetu ni mshindani mzuri. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujiandae kiushindani mzuri. Yaani sisi hatuendi kusema kwamba kule lazima, hapana. Maandalizi ambayo tunayafanya ndio sisi yanatupa nafasi ya kunipa mimi confidence. Sawa? Ya kusema kwamba kesho lazima tunashinda kwa sababu nishaona mazoezi uwanjani yakoje. Nina krimu nzuri ya wachezaji. Nina kocha mzuri ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kwa mbinu zake alizokuwa nazo, timu yetu ikaenda kupata matokeo. Kwa hiyo huwa ndo maana relax. Mambo ya kwanza kupata headache sijui nini, hapana. Sisi tunakwenda kucheza mechi na Azam FC tunamfunga goli 4. Tulikuwa tunajua lazima. Tena tulikuwa tulijua kwanza tunawafunga Azam goli zaidi ya 5.
Mlikuwa mnajua.
Ya, tulikuwa tunajua hilo.
Mlitazama nini zaidi?
Yaani tulichokuwa tunakitazama mechi ya mwisho sisi tumwangalia Azam FC wakati anacheza na Namungo. Kashinda goli hili moja tena la penalti. Kapiga Faisal. Si ndio? Kamaliza pale ndo safari ya kuja kwetu. Tukasema huyu si tunamudu.
Okay.
Yaani sisi huyu tunamudu, tunaweza tukampiga goli zaidi ya 5. Kwa hiyo sisi tukamfunga 4, 3 ziligonga mwamba.
Kwa hiyo zilikuwa
Kwa hiyo zilikuwa 7 zile. Kwa tunafunga goli 7. Kwa hiyo 4 tumeshinda, zimeingia, lakini matatu yaligonga mwamba. Kwa hiyo zile 4-1 tukasema bahati yenu.
Baada ya pale, dada CHRISTINA, nilisikia maneno mengi sana wakilalamika benchi la ufundi kupitia dokta wa Azam kwamba wachezaji waliugua na nini, kwamba kwa namna moja ama nyingine kama mlihusishwa hivi kwa kuugua kwa
Sasa hizo ni taarifa za kwao. Hizo ni taarifa za kwao, lakini sisi hazijawahi kutushtua kwa kusema ukweli.
Okay.
Yaani hazijawahi hata kutupa mawazo. Yaani hazijawahi, kwa sababu moja ya kitu ambacho sisi kama TRA ambacho tunachokifanya ni kuleta ushindani na sisi kuwa kioo cha vilabu vingine kuchukua mfano kutoka kwetu. Yaani wewe sasa hivi hakuna timu ambayo haitamani kuwa kama sisi TRA. Kila timu inatamani kuwa kama sisi. Kwa hiyo na sisi tumefanikiwa kwa 100%. Yaani timu nyingine kwa sasa hivi umeona TRA? Yaani sisi nakuwa kama ni identification. Mmewaona wenzenu TRA? Mmewaona wenzenu TRA? Yaani sisi kila mtu anakuambia mmewaona wenzenu TRA? Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tulichokuwa tunakihitaji na tuliamua kujitofautisha na watu wengine.
Yes.
Yaani tunataka sisi twende na slogan ya kwetu sisi kama sisi. Sisi twende tukacheze mpira kutokana na uwezo tuliokuwa nao, kutokana na ushindani uliokuwepo. Ligi kwa sasa hivi kusema ukweli imepanda thamani sana. Na ligi yetu imekuwa bora, imekuwa shindani. Sawa, yani imekuwa shindani kana kwamba mtu ukienda kwenye ukicheza mechi ukipata ushindi unasema yes. Mimi nimekwambia na msimu huu ni wa 7 naenda wa 8.
Yeah.
Mwanzo wakati naanza msimu na sasa naingia kwenye mpira na sasa hivi naona vitu vingi sana vimemalizika kama sio kupungua kabisa. Yaani hata zile changamoto walikuwa wanasema changamoto mechi za saa 8, sijui hiki, sijui kile, vitu vingi sana vimepungua. Yaani Kumekuwa na maboresho makubwa kwenye ligi yetu na kumekuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi yetu. Sasa hivi watu ambao tumekuwa ni icon ya taifa ambayo watu wengi au icon ya dunia ni sisi sasa TRA. Kwa maana mtu hawezi kufanya kitu bila kutuiga sisi. Lazima aseme jamani, mmeona TRA wenzao wanafanya, hebu na sisi tufanye kama wanavyofanya TRA. Na sisi tuchezeni mpira kama wanavyocheza TRA. Na sisi tujiongoze, tuendeshe timu yetu kama wanavyoongoza TRA. Kwa hiyo sasa hivi sisi ndo tumekuwa mifano ya timu nyingine ambazo zinataka kupata mafanikio kama ambavyo sisi TRA tunayapata kwa sasa hivi.
Hapo hapo mnaongoza TRA kwa kupitia misingi gani?
Tunaongoza timu yetu kwa kufuata sheria na kanuni na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi tunajua tunatakiwa kufanya hiki tunakifanya. Tunatakiwa kufanya hiki tunakifanya. Na tuna viongozi wetu ambao kimsingi ni wanajua mpira. Ujue TRA watu labda walikuwa wanachukulia kwamba ndani ya TRA kwa maana TRA mamlaka hakuna mtu ambaye anajua mpira. Lakini kumbe ni kuna watu wanafahamu mpira kuliko watu ambao wako nje.
Of course, ilikuwa nilisikia pia.
Yes, watu walikuwa wanasema sasa TRA hao ni wageni kwenye ligi wanaweza wakasumbuka, lakini viongozi hawajui mpira. Lakini my dear, kuanzia kamishna mkuu wa mamlaka TRA Yusuf Juma Mwenda, yule anajua mpira kama kaupika. Ni anaujua mpira, yani ule umdanganyi kuhusu mpira humdanganyi. Kwa hiyo ndio maana sisi kuiendesha klabu yetu imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kuna watu ambao wanafahamu mpira zaidi.
Kwamba hawajataka tu kujiexpose.
Yani hawajawahi tu kutoka front, lakini ni watu ambao kusema kweli wanafahamu mpira.
Na upande wa wachezaji mnazingatia sana maadili gani wachezaji mpaka wakae wawe kwenye performance nzuri?
Kwanza mikataba yao inawafunga kwa sababu sisi tunahitaji performance.
Yes.
Na ndio maana hukuti mchezaji wa TRA amemiss discipline. Sisi tunachozingatia kikubwa kwa wachezaji wetu ni discipline. Hakuna mchezaji umsikia kalewa, kaenda baa, si kaenda disco, si kaenda wapi, humkuti.
Usiku baa.
Wapi sijui, huwezi kumkuta mchezaji wa TRA. Huwezi kuwakuta kwenye starehe zozote kama hawajapata mapumziko. Lakini wakati wa mapumziko huko whatever, kila mtu anaweza akajiachia kwa namna yake. Hata mimi pia wakati wa mapumziko naweza nikajiachia kwa namna yangu. Lakini kwa wakati ambao tunajiandaa kwenye mechi na nini, huwezi kumkuta mtu mchezaji, kiongozi, hukuti. Wote tunakuwa tuna focus kutafuta matokeo, kutafuta ushindi. Kwa hiyo ndio maana huwezi kusikia mchezaji wa TRA amesimamishwa, mchezaji wa TRA si kafanya hiki, kama vile ambavyo vilabu vingine tunavyoona, sijui utovu wa nidhamu. Huwezi kukuta hicho kitu kwenye timu yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu tulishawajengea msingi na tukaeleza kwamba sisi tunataka kuwa kioo kwa timu nyingine zinapokuwa zinafanya jambo zinatakiwa zijiangalie kupitia TRA United Sports Club. Yes.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.